Thank you so much, man of God. Bwana asifiwe. Tunaweza tukaketi katika jina la Yesu. Wacha niseme ya kwamba ninashukuru Mungu kwa sababu ya mchana wa leo ambao Bwana ametuwezesha na ametupa nafasi hii ili kwamba tuweze kulitukuza na kuliinua jina lake. Praise the name of the Lord. Mchana wa leo nashukuru Mungu kwa sababu ya Baba Askofu, nafasi hii ambao ameweza kutukubalia na ili kwamba nikaweza kusimama mbele ya uwepo wa Mungu na pia mbele yenu. I don't take it for granted, but I am very much humbled in his absentia. Nashukuru sana Askofu. Let's appreciate our bishop for allowing us to glow in the presence of the Lord. Bwana asifiwe. Mimi naitwa Hakim, mimi ni mzee, ni na mke na watoto, na ninashukuru Mungu kwa sababu ya hizo baraka ambazo amenipatia Mwenyezi Mungu. Today I want to continue. I want to do a continuation of something that we talked some Fridays back. Bwana asifiwe. Amen. Wangapi wanakumbuka tukiongea kuhusu ulimi? Ni wangapi walikuwa tukiongea kuhusu ulimi? Aha. Dia Macharia was there. Anybody else? Praise the name of the Lord. Afate ndwari kuo. Nikitiro hata ndakuonire. Eh? Amen. Bwana asifiwe. I want to speak about the power in our tongues. Bwana asifiwe. And I want to read in the book of Proverbs chapter number 18 and verses number 21. Boni. Ama Boni yuko pale juu. Boni nifanyie hivi. Oh, amen. Yeah. Psalms 18 and verse number 21. Praise the name of the Lord. When we talk about ulimi, ulimi unakuanga umebeba mambo mengi sana na ni kakiungo kadogo sana katika maisha ya mwanadamu na katika maisha ya mtu. Praise the name of the Lord. Na licha ya kuwa nika TV ya mbele ya ioni, I'm waiting for the scripture. Na kakiwa kakiungo kadogo kanafanya mtu ama kanaweza fanya mtu aingie kwa hatima ama akose kuingia kwa hatima yake. Praise the name of the Lord. Kanaweza sababisha mtu aone Mungu na akose kuona Mungu. Pia kanaweza kakasababisha mtu akafaidika na akakosa kufaidika katika maisha, depending na vile utatumia hicho kiungo katika jina la Yesu. Mtu tu anisomee, Boni nisomee as we wait for Makao, maana tutasoma scriptures kadhaa. Proverbs chapter number 18 and verses number 21. Yeah. Amen. Opening the book of James chapter number 3 verse 1. Praise the name of the Lord. Neno limetuambia ya kwamba nguvu za maisha ziko katika nini? Ulimi. Na pia nguvu za mauti ziko katika ulimi. Umepata James 3:1, yeah. Aha.
Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na Bwana alibariki neno lake katika jina la Yesu. Father Lord, we thank you. We bless you because of your love and mercy upon our lives, O God. This evening, in the mighty name of Jesus, we pray that, Lord, may you speak to us according to your love, according to your will, in the mighty name of Jesus Christ, O God. I pray that, Father, you may use me as a vessel to speak unto your people for the glory of your name. In the name of Jesus Christ. Asante Bwana, ni kwa sababu neno hili Bwana, kuna mtu litasaidia katika maisha na kuna mtu litakomboa na litapeleka mtu katika viwango vingine katika maisha. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kushukuru. Amen. Bwana asifiwe. Tumesoma tukasikia kuhusu ya kwamba ulimi unaweza ukaumba na ulimi unaweza ukafanya nini? Unaweza ukaangamiza. Praise the name of the Lord. Na Yakobo, in the book of James, tumesoma na tumesikia huyu ni mtumishi wa Mungu, alikuwa anazungumza na watu wa Mungu na kanisa la Mungu, na akawa anawaambia ya kwamba jihadharini sana na msije mkawa tu mmetamani kufanyika walimu. Praise the name of the living God. Ni kwa sababu ukifanyika mwalimu, ile hukumu ambayo utaipata itakuwa kubwa sana na utahesabiwa. Kwa sababu gani utahesabiwa? Ni kwa sababu ya jinsi ambavyo utakuwa ukifanya kazi ya Mungu katika maisha yako na maneno yale ambayo utakuwa ukiyanena, because we shall be judged with our words. Praise the name of the living God. We shall be judged na yale maneno tumekuwa tukiyazungumza na yale maneno tumekuwa tukiyasema katika maisha yetu. Na kwa hivyo Paulo akawa anawazungumzia watu wa Mungu na akawaelezea ya kwamba msitamani sana kufanyika waalimu na kufanyika watu ambao wanawaelekeza wale wengine. Ni kwa sababu nyinyi wakati wa mwisho wa hukumu itaangaliwa sana yale maneno mliyoyasema, kwa sababu alielewa kitu moja, ya kwamba mtu katika maneno yake anaweza akaumba na anaweza akaangamiza. Praise the name of the living God. Na kwa hivyo alipokuwa anawaelezea akawapa example moja, akawaambia ya kwamba kama vile ambavyo ulimi ni kitu ambacho kina nguvu sana katika maisha ya mwanadamu. Praise the name of the Lord. Na akawaambia ya kwamba kama vile ambavyo farasi hata katika mbio zake yeye huelekezwa ama hukontroliwa na kakitu kadogo sana. Praise the name of the Lord. Na ile kitu ambao huicontrol farasi, kwa wakati mwingine farasi akiwa amekimbia, ile kitu ni kakitu ambako hata ukikaangalia hauwezi ukafikiria kana maana, lakini kanayazungusha ama kanamzungusha farasi mahali popote ambapo kanahitaji aelekee. Hivyo hivyo akawaambia ya kwamba ulimi una nguvu zile, na kama vile merikebu, the thing that controls a boat in the sea, it is a small thing, but the way it controls it, hicho kitu kikubwa. Meli ni kikitu saa zingine hata ni kikubwa kwa hii kanisa, lakini kakitu kanaielekeza ni kakitu kadogo. Kwa hivyo akawa anawaambia kwamba jihadharini sana when you use your tongue, when you speak anything, maana yale maneno unayazungumza kesho yako yanaweza yakakuletea madhara na yakakuletea shida na matatizo, ama yakuletee faida na kufanikiwa katika maisha. Praise the name of the Lord. Na wale ambao walikuwa last time, tuliangalia tukaona ya kwamba kuna watu wengi sana walitumika na wakazitumia ndimi zao katika maisha kufanya mambo na kufanyika. Praise the name of the living God. Na tukaangalia maisha ya mtu mmoja alikuwa anaitwa Daudi. Praise the name of the living God.
Na tukaona watu kama wale walikuwa wanaelewa siri sana, walikokuwa wanayatumia maneno ya vinywa vyao walikuwa makini sana, wasije wakajipata katika hali ya kuteseka na kuumia. Praise the name of the living God. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo tunastahili kuangalia sana kwa makini maneno tunayoyasema na vitu tunavyoviongea, maana vinaweza vikaleta uhai na vinaweza vikaleta mauti katika maisha yetu. Jina la Bwana lipewe sifa. Na when you are using your tongue, make sure you are using it in a positive way so that you can gain the benefits of your tongue in the mighty name of Jesus. Jina la Bwana lipewe sifa. Mtu anifungulie katika kitabu cha Mathayo 12:36. Praise the name of the living God. Today I want to share some things. I want to share some points zile ambazo zitatusaidia katika maisha tunapotumia ndimi zetu, tunapotumia vinywa vyetu, yatatusaidia kutembea katika hali inayostahili na Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. And today I want to talk about taming our tongues. Amen. Kuzuia ama kupima maneno ya vinywa vyetu. Kupima yale maneno tunayazungumza. Leo hii kuna watu ambao wako katika shida na wako katika majanga makubwa katika maisha. Kwa sababu gani? Walitumia ndimi zao kwa njia ambayo haikustahili. Na kama sio hao walitumia, ndimi za watu zilitumika kufanya maisha yao yasifike mahali ambapo wanaendanga. And so, unless they understand the way to disconnect themselves from the spoken words that were spoken by people, by men, and by evil people against their lives, it might take a lot of time for them to come out of the bondage that was brought in their lives because of the people that spoke against them. Ndiye Yesu, makofi mazuri. Jina la Bwana lipewe sifa. Na leo hii Mungu atusaidie sana. Maneno tunayoyazungumza, tusije tukazungumza maneno yatakayotuletea madhara maishani. Maana umesikia hata tutakapofika mbinguni Mungu ataangalia Calvin katika maisha yake ya duniani, maneno gani yaliyokuwa anayazungumza kwa sana. Praise the name of the living God. Je, mambo gani aliyokuwa anayafanya? Ni nini alichokuwa anakisema? Praise the name of the living God. Amen. Hii ni Mathayo inasema kwamba but I tell you that men will have to give an account of the day on the day of judgment for every careless word they spoke. Praise the name of the Lord. For by your words you will be acquired, you will be acquitted, and by your words you will be condemned. Ya kwamba kwa maneno ya kinywa chako utahukumiwa na utahesabiwa haki. Praise the name of the living God. Yale maneno ambayo utayanena, yale maneno ambayo utayazungumza, siku ya hukumu yataangaliwa sana. It will determine where you will land. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na kwa hivyo ni muhimu sana kama Mkristo na kama mtu ambaye anamjua Mungu kuangalia ni nini ambacho unakisema katika maisha yako.
Praise the name of the living God. Hallelujah. Ni muhimu sana kuangalia, je, nitahukumiwa na njia gani? Nitahukumiwa kwa maneno gani? Je, kwa maneno yangu nitapata haki? Hello. Praise the name of the Lord. Psalms 141 and verse number 3. Mungu atusaidie sana tuweze kupima maneno ya vinywa vyetu, tuweze kupima vitu tunavyovisema. Hapa ni Daudi alikuwa anasema haya maneno ya kwamba set a guard over my mouth, O Lord, keep watch over the door of my lip, ya kwamba niwekee mlinzi katika malango ya ulimi wangu, nisije nikazungumza maneno yale ambayo hayana faida kwa maisha yangu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Daudi alielewa jambo moja, ya kwamba katika maisha yake jinsi anavyoishi, ya kwamba kuna wakati itafika na maneno yale ambayo ameyasema na ameyazungumza kwa maisha yake yanaweza yakamdhihaki ama yakamhukumu kwa maisha, yakamfikisha mahali ambapo pengine hakustahili ama hakudhania anaweza akafika. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo Daudi akamwambia Bwana ya kwamba niwekee mlinzi kinywani pangu, weka ulinzi malangoni mwa midomo yangu. Daudi alikuwa anaelewa ya kwamba I can go and find myself speaking carelessly. I can go and find myself talking things which are not making sense. Lakini kwa sababu alielewa anataka kwenda safari na Mungu, anataka kufika mahali na Mungu, akamwambia niwekee mlinzi. He inquired from God, akamwambia nisaidie niweze kuupima mdomo wangu usije ukanipeleka mahali pabaya. Hello? Leo hii ni watu wangapi? Wengine wanazunguka huku kwa barabara, vichwa vimeruka kwa sababu kuna mtu alinena maneno. Praise the name of the Lord. Ni watu wangapi leo hii? Wengine hawana makao, wengine walipoteza nyumba zao, wengine walipoteza ndoa zao, wengine watoto hawana amani. Nilikuwa nazungumza na mtu mmoja katika ibada zangu za TikTok, na yule dada alipokuwa tunazungumza akaniambia ya kwamba leo hii mahali ambapo anaishi, yale mambo anayapitia ama zile vitu anazipitia ni kwa sababu kuna maneno yalinenwa na wazazi wake yakamtenganisha na upendo wa wazazi na upendo wa watu wao. Praise the name of the Lord. Ni watu wangapi leo hii wanaumia, wanalia machozi, kazi zao zimeenda kwa sababu mtu alisema jambo, alisema neno yale pengine hata haukuwa aware yamesemwa, yakasababisha ofisi uliyokuwa unafanya kazi, kazi ikapotea. Praise the name of the Lord. Naamini kila mtu amepatana na mtu ambaye ni victim wa mdomo. Kweli longo? Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Daudi akaelewa ya kwamba hili ni jambo linaweza likasababisha nikakosa kuona Mwenyezi Mungu katika maisha yangu na nikakosa kuona matendo na kazi ya Mungu kwa maisha yangu. Nipatie base kidogo. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo akatamani sana, akamwambia Bwana, nitengenezee, niwekee mlinzi katika maisha yangu, niwekee mtu ambaye malaika atayaangalia maneno ninayoyanena, atayaangalia yale maneno yanatoka kwa kinywa changu, nisije nikakosana na wewe. Pigia Yesu makofi mazuri.
Kwa hivyo ni kusema kwamba Daudi alielewa maneno yana nguvu. Alielewa ya kwamba maneno yanaweza yakaumba hatima na yanaweza yakamaliza hatima ya mtu. Yanaweza yakatengeneza kesho ya mtu na yanaweza yakamaliza kesho ya mtu. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo akatamani sana atengenezewe na awekewe mlinzi ili kwamba kinywa chake kisije kikampotosha katika maisha. Praise the name of the living God. Na asije akakosa ahadi na maagano ya Mungu kwa maisha yake. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Amen. Je, ni vipi tunastahili kutumia ndimi zetu? Ya kwanza, tumeichunga, tumekubalia Roho wa Mungu atuwekee mlinzi. Akishaweka mlinzi, je, ni mambo magani ambayo tunastahili kufanya ili kwamba tusije tukajipata katika hali ya kukosana na Mungu kwa sababu ya vinywa vyetu? Praise the name of the living God. Hallelujah. I want to teach you something. I want to talk about 5 principles. Alafu nitamaliza. Zinaweza kosa kuisha ama zinaweza zikaisha kulingana na masaa yetu. But I want to talk about 5 principles zile ambazo zitatusaidia kama Wakristo tuweze kutembea katika maisha yetu pasipo kumkwaza Roho wa Mungu kupitia vinywa vyetu. Pigia Yesu makofi mazuri. Point number 1. We must learn to refrain. Praise the name of the living God. Lazima tujifunze kupotelea maneno ya kujibizana. Amen. Hallelujah. Praise the name of the living God. We must refrain from attacking words. Tuache kujibizana na watu wengine. Kuna mtu hukuja katika maisha yako saa zingine anakuja sio kwa sababu una shida. Praise the name of the living God. Lakini anataka akutafutie shida kwa yale maneno ambayo utayasema. Wewe haukuwa na neno, wewe haukuwa na shida na yeye, wewe haukuwa na tatizo, lakini yale maneno ameyaleta, zile vitu jinsi amekukujia. Kana ndũrĩ wacemania na andũ ũkaigua atĩ ndĩmũcokeirie kũringana na ũrĩa okire. Praise the name of the living God. Wengine hukuja kwa sababu anataka upate nafasi ya kujibizana ndio uweze kuhukumiwa katika maneno yako. Praise the name of the living God. Na ndiposa neno linatuambia ya kwamba refrain from attacking word. Matthew chapter number 5 and verses number 44. Boni. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mungu hataki tutumie maneno ya vinywa vyetu kujibizana na watu. Hataki tutumie maneno ya vinywa vyetu kama silaha ya kupigana vita kwa ajili ya maisha yetu. We have a God who fights our battles. Praise the name of the living God. So what we need to do is to believe and trust in God even when the enemy is trying to discourage us. Even when the enemy is trying to provoke us so that we can speak words that we will be judged nazo kwa maisha yetu. Amen. Praise the name of the living God. Bodi umepata? Yeah, some.
But I say unto you, love your enemies, bless them that curse you, do good to them that hate you, pray for them which despitefully use you and persecute you.
Hallelujah.
Lakini mimi nawaambieni, wapendeni maadui zenu,
Aha.
Praise the name of the Lord. Yesu akiwaambia wanafunzi haya maneno, kuna kitu alielewa ya kwamba mwanadamu anaweza akajilipishia, na alielewa mwanadamu ana maadui, lakini akawaambia ya kwamba msije mkawatakia mabaya adui zenu. Licha ya hayo, waombeeni, watangazieni baraka, watangazieni mazuri. Praise the name of the living God. Kwa hivyo Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake wajiepushe na kujibizana na wale ambao wanawaonea wivu. Alikuwa anawaambia ya kwamba wajiepushe na watu ambao wanaonea mabaya kwao, wale ambao wanawatakia mabaya. Aliwaambia ya kwamba licha ya kuwa watawasema, licha ya kuwa watawadhihaki, licha ya kuwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Watakieni mazuri, waombeeni mazuri, watangazieni baraka. Speak blessings to them. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri. Na kwa sababu hiyo unapowabariki adui yako, saa hizi Boni nikikuja nikufanyie kitu, na badala ya unijibishe uniambie, mtu wa Mungu, nimeshukuru, Mungu akubariki. Unafikiria umeweka makaa inakaaje kwa kichwa yangu? Bwana asifiwe. Pastor Steve, saa hii nikuje tu pale nikupate tu kwa barabara from nowhere, nikurushe kineno, alafu uniangalie uniambie, man of God, God bless you. Unafikiria kesho tukipatana na wewe hata nitataka kukuangalia? Praise the name of the living God. Yesu alielewa ya kwamba adui zetu, lakini leo hii ukikuja tuanze kubishana, ninakurusha unanirusha, ninakurusha unanirusha. Hata watu wenye watapita hapo wataangalia waone, ai, katikati ya hawa watu wote sijaona mtu ambaye ako sawa. Praise the name of the living God. Lakini ukinyamaza, ujiondoshe, na ndiposa Biblia inasema kwamba refrain. The enemy is attacking, but instead of attacking back, refrain, go back. Praise the name of the living God. Wacha afanye vile anataka. Hizo vita Mungu atapigana hapo mbele. Jina la Bwana lipewe sifa. So for us to be able to overcome majaribu ya ulimi na vinywa vyetu, jifunze kutojibizana na watu wanapokuataka. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Psalms 37 and verse number 8. Amen. Boni soma, naona bado screen bado haijaleta. Psalms 37 and verse number 8.
Ukomeshe hasira, uache ghadhabu, usikasirike, mwisho wake ni kutenda mabaya.
Thank you. Praise the name of the Lord. Ya kwamba usijipate katika hali ya kukasirika. Maana unapokasirika utajipata umesema kikitu. Bwana asifiwe. Amen. Jina la Bwana lipewe sifa. Utajipata umesema kitu na hicho kitu baadaye utakumbuka pale katika Mathayo ya kwamba maneno yote unayoyasema yataletwa katika, na utasema, utapatiana hesabu. Waugirio uneki, wekirio uneki, walirio uneki. Praise the name of the living God. Kwa hivyo jiepushe na hasira, usije ukazungumza maneno yale ambayo yatakugharimu mambo makubwa na yanaweza akakugharimu hatima yako. Praise the name of the living God. Hallelujah. That is why the Bible says that run from attacking words. Zikija wewe geuka na uanze shughuli zingine, wachana na hawa ambao wanakuattack. Pigia Yesu makofi mazuri. Number 2, refrain from gossip people. Jiepushe na watu ambao ni watu wa masengenyo. Amen. Watu ambao kazi yao ni kuongea na kuzungumza maneno ya watu wengine. Jiepushe na wao. That is what the Bible says. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Proverbs chapter number 20 and number 19. Aha. Praise the name of the living God. You need to be very careful when you are sitting down with people who gossips, because today you will sit down together with them and you speak and gossip about Pastor Steve, but tomorrow they will sit down without your presence and gossip about you. Hear what the Bible says. Aha. Buni hebu tuweke, wacha nisome na Kiswahili alafu utaniwekea Kizungu. Urudi unitafutie Kikuyu. Inasema kwamba mwenye udaku hufunua siri, basi usishirikiane naye afunuae midomo yake sana. Haiko unaona ya Biblia imeta. Pa. Wafunuaji midomo. Praise the name of the Lord. A gossip betrays a confidence. So avoid a man who talks too much. Mundu wa muhuhu, mundu kedungata. Chanis ni zote. Hebu nisomee. Nani yako na Kikuyu? Makau hutaki tusikie hapo na Kikuyu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mundu wa muhuhu ndarĩ hitho. Wĩthemage na mũndũ wa mĩnua. Kwanza ndio. Sio mimi nimesema basi. Sio mimi nimesema. Hii ni Bible, sio yangu. This is not Pastor Kimani chapter. No, it is the Bible. Praise the name of the living God. Wĩthemage na mũndũ wa mũhuhu ndarĩ hitho. Wĩthemage na mũndũ wa mĩnua ĩno. Ĩrĩ tendere hau thĩ. Mũndũ ũrĩa ũrumaga aciari ake akauga na ihenya o ta akuaga o na ihenya o ta tawa ũhoreirio nduma-inĩ o rĩmwe. Praise the name of the living God. Kũu guothe ona tũtigũthiĩ. Bwana asifiwe. Wakati ambapo unaongea sana, Mungu akikuangalia akuonaga na menua igana. Praise the name of the living God. Ni kwa sababu the reason why the Bible says menua ere ni kwa sababu today you speak with Calvin about Pastor Steve, and tomorrow you speak about Calvin with Pastor Steve. Hello? Praise the name of the living God. Kwa hivyo unaweza ukazungumza hivi na vile. Na nĩ waigua matikĩigaga kĩ? No marĩropo. Ngai atũteithie mũno. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba refrain from a gossiping person. Wale watu huzungumza sana, wale watu wa moshene, jitenge na wao kama unataka kuona Mungu katika maisha yako. It is the Bible that is warning us. Praise the name of the living God. Hallelujah. Proverbs 16 and verse number 28. Ebu Perverse man stirrers up dissension and a gossip separates close friends. Hebu tuwekee na Kikuyu na Kiswahili. Mtu mshupavu huleta fitina na mchongezi huwafarakanisha rafiki. Ekera Gikuyu ũigue. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lipewe sifa. We, nũĩ na Gĩkũyũ kĩrathomeka ĩno rĩ, nona ĩgĩtũtĩria. Praise the name of the Lord. Ambia jirani yako, jitenge na watu wa kuongea sana. Sikia, mũhuhu ũtambagio nĩ mũndũ ũrĩa mwaganu, nake mũndũ wa njuukũ aharaganagia arata ũrata wa andũ. Endelea. Mũndũ wa haro agucagĩrĩria mũndũ wa itũũra rĩake akamũtonyia ũgwati-inĩ. Continue. Mũndũ ũhingahingaga maitho make mĩtugo yake ti mĩega. Mũndũ ũtembaga iromo, mĩromo yake atũmaga maũndũ moru mekĩke. Hiyo ukisoma utasikia tu mambo twingi tuko hapo. Praise the name of the living God. Amen. Noigua, when you keep on sitting in the council of gossiping people, haukuwa katika hatari, lakini kwa sababu umekaa katika vitindo za watu wa mashengenyo, utajipata ukiwa wapi? Katika shida. Kwa nini umeingia katika shida? Ni kwa sababu Mungu alikuzungumzia akakwambia jitenge na watu wa aina ile, watu ambao husababisha ujipate katika mateso. Na ndiposa tunaambiwa ya kwamba ni vizuri kuchunga vidomo vyetu. Tuchunge midomo yetu kwa chochote tunachokiongea, kwa vyovyote tunavyovisema. Ni vizuri kuangalia ni wapi, ni nani, ni nini tunachokisema. Praise the name of the living God. Badala ya hiyo, Bible inasema kwamba tumia maneno makamilifu. Amen. Hebu rudi 28. Unaona huyo mtu ambaye hata unakaa na yeye saa hiyo kuzungumza maneno ya mwingine, Bible inamuita mtu mwenye dhambi. Praise the name of the living God. Amen. Kwa sababu hakuna mtu aliyemjua Mungu, aliye mtakatifu na anatembea na Mungu, anaweza akaketi kusengenya wengine. So when you find somebody giving you maneno ya mtu, mwambie the problem is that you are not right standing with God. Wĩna gathĩna. Praise the name of the living God. Hallelujah. Mutikuga ameni. Bwana asifiwe. Number 3, use truthful word. Ambia wewe mwingine, tumia maneno ya kweli. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Ukitaka kuenda mbali na ukitaka kutembea na Mungu, tumia maneno ya kweli. Mathayo 5:37. Mathayo 5:37.
Na mtu afungue in the book of Leviticus chapter number 19 and verses number 12. Bible inasema kwamba let your yes be yes and your no be no. Anything beyond this comes from the evil one. Kumaanisha Boni, hata wakati ambapo tunasema ukiulizwa kitu badala ya kusema yes ama hapana, unaambia mtu ati reke ndĩcirie nĩngũkwĩra. You are evil. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Sio mimi nimesema, anything beyond this comes from the evil. Wathikĩrĩria na gũkũ rungu. Praise the name of the living God. Ya kwamba wacha kweli yako ama ndio yako iwe ndio. Kama haliwezekani sema haliwezekani. Wacha kusema unafikiria. Pale unaenda kufikiriria, shetani utamkuta pale, mtafikiria na yeye. Praise the name of the living God. Ndiposa neno linasema Yesu akawaambia ya kwamba wacheni ndio yenu iwe na hapana iwe hapana. Praise the name of the living God. Leviticus 19 and verse number 12. Tunapofunguliwa hapo, wacha nikupeka story. Siku moja mama mmoja akaenda katika mahali kununua kuku. Bwana asifiwe. Na alipoenda kwa butchery, mahali alikuwa amezoea kuendanga kununua nini? Kuku. Alipoenda pale, yule mzee mwenye alikuwa anauza butchery alikuwa amebakisha kuku ngapi? Moja. Sema moja. Mungu alikuwa amemsaidia, ameuza, amebakisha moja. Lakini alipofika yule mama, alipoenda kununua, akamwambia yule mtu wa butchery, ninataka kuku. Yule mtu akatoa akawekelea hapo juu. Bwana asifiwe. Yule mama alipoiangalia ile kuku akamwambia, ai, hapana, nitafutie ingine yenye ni mzito kidogo. Yule mzee akachukua ile kuku akarudisha kwa fridge ile inaitangwa nini? Ile deep, inaitangwa whatever. Deep freezer hiyo. Praise the name of the Lord. Akairudisha, akaitoa tena, akawekelea pale. Yule mtu alipoangalia akaona ile kuku, akamwambia yes, hii iko sawa. Bwana asifiwe. Amen. Lakini kwa sababu alikuwa na wageni, akamwambia fanya hivi, hebu niangalilie ingine moja yenye inakaa hii na ako na mo. Bwana asifiwe. Yule mzee alipoambiwa vile na yule mama, si anajua hana kuku ingine, ni moja. Amen. Akachukua hii akarudisha, akawekelea tena. Alipowekelea, yule mama akamwambia, sasa unaona hii nipe sasa na hiyo ingine na hiyo ingine. Shigana. Ate urongerera stock na customer hau ni kugura kuguraga. Bwana asifiwe. So wakati yule mama alimwambia ya kwamba niwekee hizo kuku tatu hapa, yule jamaa hakuwa na kuku ingine. Bwana asifiwe. Ajili ya gwetha stories tarĩ kuo. Bwana asifiwe. Yule mama akakasirika, akafanya nini? Akaenda. Sababu alirealize yule mtu alikuwa anatumia uongo. Saa zingine ni vizuri kutumia maneno ya ukweli, usije ukajipata mahali ambapo huwezi jitoa. Yule mzee alipoteza customer, akapoteza customer pengine wa kila siku, na pesa ya hiyo kuku ilikuwa imebaki. Urenda kunjira korwo amwirire no yo itigarite ndangĩagũrire, si angenunua? Kwa sababu alikuwa na wageni, lakini kwa sababu ya uongo, maneno ya uongo yakasababisha Jipate pahabaya. Pigia Yesu makofi mazuri. Umepata? Amen. Inasema kwamba do not swear falsely by my name. Hallelujah. Usiape. Na hau niho andũ aingĩ morĩire. Bwana asifiwe. Mũndũ nĩ amenya nĩ gũkũhenia na kũhenia no akwĩra maya Ngai. Bwana asifiwe. Amen. Praise the name of the Lord. Ephesians chapter number 4 and verses number 29. Tumia maneno makamilifu. Hello. Do not let any unwholesome talk come out of your mouth, but only what is helpful, building others up according to their needs, that it may benefit those who listen. Praise the name of the Lord.
Wacha maneno ambayo unayazungumza yamsaidie mtu katika maisha. Bible inasema kwamba usiruhusu maneno ya aina yoyote
yatoke kwa kinywa chako, lakini chagua yale maneno yanatoka kwa kinywa chako.
Je, ni maneno yanaweza yakamsaidia mtu? Ni maneno yanaweza yakamuinua mtu? Ni maneno yanaweza yakabadilisha maisha
ya mtu? Yes, makofi mazuri. Mathayo 15:18. I'm almost winding up. Praise the name of the Lord. Matthew chapter number 15 and verses number 18.
But the things that comes out of the mouth come from the heart, and this makes a man unclean. Yale maneno yanatoka katika kinywa cha mwanadamu yanatoka katika moyo, na yale maneno ndiyo humtia mtu unajisi.
Praise the name of the Lord. Hallelujah.
Wengine wetu tukiwaangalia wako sawa, wamesimama vizuri, wamevalia, wamesimama vizuri, but when they speak,
wewe hujawahi enda mahali unasikia watu wanasema Ngai, hata heri huyo mtu angenyamaza. Ile heshima tulikuwa tumempea akiwa amenyamaza ilikuwa 90%. But the moment amefungua hiyo mdomo, Praise the name of the Lord. Hallelujah.
Maana yale maneno yanatoka katika kinywa chake, hayo ndiyo yamemtia nini?
Maana yale maneno yanatoka kwa kinywa yanatokanga kwa roho. Praise the name of the living God. Hallelujah.
Wacheni tuchunge maneno tunayoyazungumza. Wacheni tujitahadhari sana, tusije tukahukumiwa na maneno tunayoyazungumza kwa maisha yetu. Zile vitu tunavisema
tuangalie sana, tusije tukafanyika najisi. Pigia Yesu makofi mazuri. Hebu nisomee 19, niwekee 19. James chapter number 1 and verse 19 and 20. Hallelujah. Jina la Bwana lipewe sifa.
My dear brothers, take a note
of this.
Everyone should be quick to listen, slow to speak,
and slow to become angry. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Mungu atusaidie tubadilishe vinywa zetu, atubadilishie, atuwekee mlinzi kama vile Daudi anasema hapa ya kwamba atusaidie chochote tunachokisema tuseme kulingana na mapenzi ya Mungu, tusije tukazungumza kitu kitatugharimu maisha yetu ya baadaye. Nimekwambia kuna watu leo hii wanalia kwa sababu ya maneno walioyasema. Amen. Ulimi unaweza ukawasha moto. There was a day Bishop was telling me ya kwamba ulimi ni kama kamiti ya kiberiti, ni kadogo sana. Praise the name of the living God. Lakini kanaweza kakateketeza kichaka kizima. Praise the name of the living God. Amen. Maneno yako unapoyanena yanaweza yakaharibu roho na mioyo ya kila mtu katika nyumba hii. Praise the name of the living God. Hallelujah. Angalia huyo mwingine, mwambie chunga maneno unayoyazungumza. Mwambie kuwa mwingi wa kusikiza na sio mwingi wa kuongea. Praise the name of the living God. Amen. Jina la Bwana lipewe sifa. Guard your tongue. Usije ukazungumza maneno yakakuletea shida na matatizo kwa maisha yako ya kesho. Daudi akaelewa jambo hilo, akamwambia Bwana, niwekee mlinzi, ni kwa sababu nimegundua na nimejua ya kwamba ninaweza nikazungumza jambo lolote, lakini maneno nitakayoyasema yakitoka kwa kinywa changu
yanaweza yakawa ni rahisi kutoka, lakini hauwezi ukayakusanya uyarudishe kwa mdomo. Praise the name of the living God.
Ndiposa Daudi akamwambia, niwekee mlinzi, niwekee malaika atakayeangalia, atakayeyachunga maneno asije yakaharibu
maisha ya watu wengine. Hallelujah. Amen.
That is why I normally tell people, make sure
umetumia akili kabla ya kutumia mdomo. Pigia Yesu makofi mazuri na usalimie jirani yako.
Guard yourself against engaging your tongue
without your mind. Pastor Steve, hebu sema hiyo vizuri. Kizungu yangu najua ni ya kule Nakuru na maji ya huko inafanya kizungu inakuwa tofauti. Hebu sema hiyo mzuri. Guard yourself against engaging your tongue without your mind. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Na Kiswahili Mutuma inasema aje? Hebu sema na Kiswahili. Guard against engaging your tongue without your mind. Mutuma na kungoja. Mimi sijasema usome, nimesema useme venye nimesema na Kiswahili. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ambia wewe mwingine, sitaki kufanya hivyo. Tuko kwa kamera. Bwana asifiwe. Amen. Najua watu wa media nao ni funny sana, wanachukuaga hako kitu sasa atafanya niliambia watu. Amen. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hello.
Make sure you walk in every area of your life. Make sure you walk
with your mind. Sio utatembea tu na akili peke yake na nini na mdomo peke yake na utembei na. Pigia Yesu makofi mazuri. We, tunafunzana, sitaki vita, tunafunzana. Bwana asifiwe. Hallelujah.
That is why we need to think
before we speak. Amen.
And that is why we need what?
Si tunaongea. That is why we need what? To think before we Mutuma ni ukwaria. Bwana asifiwe. Amen. Hebu tuwekee ile jina think. I wish tuko na ile choka. Think. I want to elaborate the word think. Bwana asifiwe. Amen. Ndio ujue ni kwa nini ninakwambia you think before you speak. We think before we speak. Acha nisitumie you. Acha nitumie we. Ndio hata mimi niambie nilikuwa hapo nilijiambia we. Praise the name of the Lord.
Pigia Yesu makofi mazuri. Hallelujah. And when we use thinking before using our tongue, number one, T stands for is it true?
Amen.
Kabla ya kuongea, T inasimamia je, ni ukweli?
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Na ukijua ni ukweli, then you can
proceed.
Number two, H stands for is it helpful? Je, ile jambo ninalisema litasaidia mtu, litasaidia kanisa, litasaidia watu, litasaidia marafiki wangu?
Kwa hivyo number one, umeangalia kama ni ukweli. Number two, umeangalia kama lina msaada, which is helpful. Praise the name of the living God.
Number three, is it inspiring? Ina inspire watu wa Mungu kufanya nini? Ina inspire wengine kufanya nini?
Praise the name of the living God. Hallelujah. Amen. I believe I am inspiring everybody today. Everybody is getting inspired. Bwana asifiwe. Calvin unasema? Sijaona.
Praise the name of the Lord. Hallelujah. Make sure whatever you speak, you are carrying your mind so that you can be able to know if the thing that you are saying is true, is it helpful, is it inspiring? Number three, is it necessary? Ni lazima uiseme.
That is why you need to go with the thinking. Jane. Hello. Twangie Yesu makofi mazuri. The last one, is it kind? Mwambie jirani yako, think before you. Kwa nini nalia huru? Ndi venye inasema. Bwana asifiwe. Hallelujah. Na ni wake igwa twerwo. Hebu turudishie ile ilikuwa Proverbs 20 chapter number ilikuwa 19. 19 verse what? Ilikuwa 19 what? 2019. Hebu rudi hapo. Ndio usikie ile maneno nimekuambia hapa kama inapelekana na hapa. Hebu weka na Kikuyu ama Kiswahili. Mundu wa muhu ndarĩ hitho, wĩthemage na mũndũ wa mĩ. Amen. Kutoka leo. Hebu post hapo. Kutoka leo. Praise the name of the living God. Kutoka leo. Ukiona mtu anakuja kukupea mshene ya mtu mwingine. Amen. Mwirage njehereria minwe igana. Ni Pastor Steve amesema, sio mimi. Bwana asifiwe. Na pastor anasema ni Bible inasema hivyo. Hello? Tuangie Yesu makofi mazuri.
Na kwa hivyo kama maneno yako hayapiti mtihani wa hili neno,
think before you speak, then no, it is not necessary to speak.
Kama haipiti hiyo mtihani ya kwamba it is true, is it helpful, is it inspiring, is it necessary, is it kind? Kama haipiti hiyo mtihani ya hiyo, halo, ujue wewe ni menua. Tusimame na miguu yetu, na sio kusimama tu, tusimame tukaribishe Pastor Steve atumalizie ibada. Basi karibu sana, pigia Pastor Steve makofi mazuri, akuje atuombeshe na atumalizie ibada kwa jina la Yesu. Let's appreciate the servant of God in Jesus name. Amen, amen. Welcome, sir.
Amen. Let us appreciate Pastor Kim kwa makofi mazuri. Tumpigie makofi mazuri mtumishi wa Mungu. Amen, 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 amen. Sasa mahali umeshika neno, siinamishe uso wako ujiombee kwa dakika moja. In Jesus mighty